Usifanye mchezo navyo. So angalia, wameitwa sasa tena wenye hekima wa Babeli, wameitwa tena, lakini kosa la Belshazzar ni kufanya mchezo na vyombo vya nyumba ya Mungu. Yaani wewe unavitumia vyombo vya nyumba ya Mungu kufanyia mchezo. Nataka nikuambie hivi na nikuonye. Tunaposema vyombo utachukulia tu mali ya kanisa, lakini nataka uwe makini. Ikiwa kuna siku uliwahi kukiri maisha yako mbele za Bwana Yesu, ukakiri na kuongoza sala ya toba na kusema umempa Yesu maisha yako, kuwa makini sana na matumizi ya huo mwili. Yaani kuwa makini sana. Kitu kilichowekwa usikifanyie mchezo hata kidogo. Yaani kuwa makini sana, usikifanyie mchezo. Na yaani uwe makini. Mungu akupe neema ya kuwa makini sana sana, usifanye mchezo. Nataka niseme na wewe mwanadamu yeyote yule duniani ya kwamba mwili ambao umeuvaa, huo mwili sio mali yako, huo mwili una mwenyewe. Naomba uwe makini sana na matumizi yake, kwa sababu utakuja kutoa hesabu. Huo mwili una mwenyewe, ameumba kwa sura na mfano wake, utakuja kuutolea hesabu matumizi yake yote. Elewa, yote unayoyafanya yanarekodiwa, yanawekwa kumbukumbu vizuri sana. So siku moja utakuja kutoa hesabu ya matumizi ya huo mwili. Yesu na atusaidie sana.